Welcome, welcome back. The creator of that content is right here with me, even as we have the conversation on our topic of the day, which we are asking how to prepare, how to prepare to enter into the art industry in general, regardless of what type of art that you do. I am waiting for your comments and concerns and contributions and opinions on 0739 110544, 0739 110544. We are also streaming live pale Facebook, so kimbia Facebook, look for KUTV Kenya and enjoy a fantastic show. Now, like I said before, I am not alone because the gentleman, the owner of the content that you are just consuming and enjoying, is already here with me on set, and I want him to introduce himself as we dive into the interview. Good morning.
Morning.
How are you?
I'm good.
Yes.
Yeah, as you see, na wewe ni mrembo.
Yes. Thank you. Thank you so much. How is your Monday morning?
Iko sawa, si uone niko hapa na wewe.
Uh-huh. Tuko fiti?
Umelighten my Monday.
Thank you. Thank you so much. That is all I am about. I want you to introduce yourself to guys at home. Tell us who you are, what it is that you do.
Yo guys, it's your boy SQUIRO, ama Squirro, the guy who is tall, dark and handsome.
Ooh.
Unajua quality zote za madem ziko hapa hivi, lakini hawanitaki.
What do women want?
Mimi sijui, sinasikia wanasema wanataka the guy who is tall, dark and handsome.
Yes, and you're here na bado hawajakupata.
Hawanitafuti.
Ya bado hawakutafuti.
Yeah.
Guys, what do you want?
Sijui ni nini wanataka.
Ladies, what exactly do you want? Because we have a guy on set that is dark, tall and handsome. So mwanze kumtafuta tu saa hizi.
Quality zote ziko zimesimama.
I am amazing. Thank you so much. What do you do?
I do comedy. Nimeamua kuchekesha watu.
Yes.
Yeah, that is what I do.
Yes. And laughter is good for the soul. And on Art and Culture Monday, we are all about laughter, all about chasing away those Monday blues, all about starting your week in style. So Squirro is the perfect guy to do that. Sasa tuanze tu hapo from the very beginning. Mbona unaitwa Squirro?
Squirro ni jina nilipewa kwanza nikiwa primary. So vile nilipewa lilikuwa nakataa kwanza, nikisikia mtu ameniita Squirro naweza kupiga mawe.
Yeah.
But sasa ikakuwa tu wananiita hivyo.
Yeah.
So the more wananiita hivyo inanihurt. Sasa nikaona wacha tu niende na hiyo jina.
Yeah.
Sasa nikienda high school bado wakaniita hivyo. Kisa kiende sasa.
Yeah.
Juu sasa sitakuwa nakasirika kila siku juu ya kuitwa Squirro.
Yeah.
Yeah, nikasema niende nayo.
So ukaona afadhali roll with it and make the money out of it and you know.
Kwanza walikuwa wananiita kwanza Mr Bean. Hapo sasa nilikuwa mimi sijui mbona walikuwa wananipea hizo majina.
Okay, why Mr. Bean? Yes, amazing. So yes, Squirro is here and he is a comedian. How long have you been in the industry?
For 2 years kutoka 2019.
2019, uh-huh.
Yeah, lilianza 2019 kama stand up comedy.
Uh-huh.
Nilikuwa napiga pale Chipukizi Comedy Club.
Yes.
Hapo ndo lianzia.
Uh-huh.
So vile corona iliingia, nikaona unajua kuna hizi mashow za kwenda kupiga stand up.
Yeah.
Nikaingia kwa mtandao pale tu.
Ikabidi uingie kwa mtandao. But before we even get there, did Chipukizi Comedy Club actually help grow you?
Yeah.
What was your experience there?
A lot sana sana imenisaidia.
Uh-huh.
Ilinisaidia through mentorship, kuunda show performance, na pia yani ilinisaidia sana sana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Wenye walikuwa pale walisaidika.
Yeah. Yes.
Sasa ni wewe, unajua kitu kiisha ni wewe sasa kukuwa mjanja.
Yes.
Unajua ni kama ukipewa chakula alafu mtu akunyang'anye.
Yes.
Kani tamu si unaenda kutafuta.
Unaenda kutafuta na unajipanga kupika and understand.
Ndio upate, ndio upake, ndio ushibe.
Yes.
Yeah.
Ah, amazing. So that was a good start. Then COVID happened. Why did you decide to go online? Of course, apart from getting your content out there, are the online platforms giving back?
Not yet. Sahi ndio at least naona naelekea hapo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At least naona matunda inazaazaa kidogo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Tutafika tu hapo.
Mtafika tu. Yes, but I was actually, guys, I was going through his YouTube channel because yesterday I just watched, I think, a couple of videos, and he has a whole 52 videos. When did you open your YouTube channel?
2019 June, yeah.
2019. Yes, 2019 June. So this is 2021. And so it's barely a year plus. Kidogo tu with 52 videos out. I think that is a lot of effort. That is a lot of hard work.
Yeah.
Do you work with a team ama unakuanga man solo?
Ni kuna team hapo hapo, kuna Elvis Asha hapo, kuna Rona, saa Rona ndo hao wote ndo Rona alicome through ile time ya COVID. Unajua sikuwa na simu, simu yangu ilikuwa imecrack.
Yeah. Yes.
Singe record video alafu niweke YouTube na haina ka space.
Yes. Yeah.
So ilibidi kuna video moja nilishoot ikatembea tembea, akaona, akakuja akani inbox akaniambia, "Bro, uko na potential ya kumake, so wacha tukuje tusaidiane for now, hata kama una any, tutapiga piga tujisukume."
Yeah. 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 Yes.
So ikakuwa hivyo, alikuwa na shoot na simu yake, ana edit, ananitumia, akishanitumia ndo niweka YouTube.
Yes.
Nikishaweka YouTube navuta ndio nipate space ingine ya kuweka, tukasukuma hivyo.
Ah, yes. Yes. Ah, such are the, yes.
Yeah.
Such are the struggles of filming and everything. But then you have moved since the eneo maenzi za video as a kutumia simu and actually edit. You've moved into much better quality, and that team is quality because you would not even realize hii ilifanywa na simu.
Ah, wezi realize.
Yes, ilifanywa vizuri. Apart from Elvis, nani mwingine?
Elvis na wako wawili, kuna Elvis na kuna Rona na kuna jamaa fulani, kuna kateam. Huyu jamaa anaitwa Kevo, Kevilin, ni mtu wa analeta content, tuna share hapo hivyo, tuna brainstorm na tuna shoot.
Yes. Yeah. Yeah.
Unajua siwezi leta content alafu na shoot, nafanya hii, nafanya hii.
Exactly. So you brainstorm with them, like you're a team that brainstorms on an idea and then move on to shooting it.
Yeah.
Yeah, my next question then would be, where do you get your ideas from? Because of course tuna brainstorm, but is it on things that are trending? Is it on things that you feel are close to your heart? Where do you get the inspiration for your ideas?
Okay, ideas zangu zinatoka through real life situation. Kama sasa kuna ya landlord nimeshoot, nilishoot.
Yeah.
Unajua huku watu wanafungiwa nyumba.
True.
Landlord hataki ukule nyama juu hujalipa rent.
Yes.
Anakuja kwa nyumba, ukimwambia sina kitu, hata jana sikukula, nenda kwa dustbin kusorora nini ulikula jana.
Yes.
Maybe ulikula kuku ukatupa hapo mfupa ndio asione.
Yes. It has become that bad.
So, wanakuanga hivyo. So ni zile vitu tunapitianga, kama yenye jirani anakupigia kelele ukisoma. But sasa ukikuja na msichana anataka azime hiyo ufa yake asikize mnafanya nini.
Yes. Yeah.
Hizi vitu zinakuanga.
Yes. Ah, amazing. I like that these are real life situations and circumstances, especially a lot of drama has come up in these times of Corona, and with everything happening, a landlord cannot even allow you to eat up one quarter kg of meat.
Yes.
How much? I cannot pay you rent with 100 shillings.
Achana hata kuota nyama ya 50 bob tu, ukienda ananusia kutoka kwake.
Yes.
We kijana, yani unakula nyama na mimi nakula sukuma.
Yes. Yes.
Anakunyang'anya ama anakufungia nyumba.
So that is the sad reality of things kwa ground. And like some of those things can be terrifying, but comedians like Squirro actually make you laugh about it because so what can you do? You just have 50 shillings. You have been eating ugali, mboga the whole week. You just want to eat some kidogo meat. But these are real life situations.
Yeah.
Who is your role model in the comedy industry?
Hapa ama international?
Actually, tuanzie tu hapa alafu tuende outside the country.
Hapa sasa, hapa siwezi wadanganya Eric Omondi, huyu jamaa anafanya vitu nizataka kufanya.
Yes.
Anajisukuma kutoka, unajua alianza nikiwa primary.
Yes.
Kuna sikia Eric anavuma. Nikiwa primary, nikaingia high school na bado kwa on top, nikatoka shule na bado kwa on top, na sasa bado kwa on top.
Yes.
So ni jamaa anajisukuma kama ndio anaanza, kama upcoming.
Exactly. Yes.
So hizo vitu ndio nataka kufanya. Yeah.
Like his type of oomph right now is like he's starting out and he has actually been in the industry.
Yeah. He's like upcoming.
Yes.
Yeah.
So energy ni hiyo. Would you tell an artist energy ni hiyo from the beginning? Like hata ukichapa kazi 20 years, 30 years, energy ikuwe hivyo hivyo.
Yeah, energy tu ikue tu hivyo. Yeah. Simuone vile Diamond anajisukuma.
Yes.
Ungedhani ni ile enzi ya 2009 na bado saa hii anasukuma hivyo hivyo.
Yes. Yes. Anajisukuma bado. Guys, we are talking about matters art and things you should know when you're starting in the industry. And Squirro here is telling us, tia bidii like you are a newbie. Like bado wewe ni mgeni kwa industry. Doesn't matter if you've been there 1 year, 2 years, 5 years, 10 years. Bidii ni ile ile. Usipunguze pace, all right? Aya, now internationally.
Hey, Kevin Hart.
Ah, okay.
Na Chappelle, Dave Chappelle.
Yes.
Na Trevor Noah.
Yes.
Hao ndo mi angalia. Na siku moja ndafika hapo tupige vitu.
Yeah. Yeah. Upige vitu hivyo. And I think that the one similar thing we are seeing in all of them is that they are wanatia bidii from the very beginning. Like every other day, Kevin Hart will pop up on your timeline.
Yeah.
Every other day, Trevor Noah will pop up with something that is happening.
Yeah.
So bidii from the beginning to the very end.
To the end, yes.
What is your target audience for your comedy?
Target audience, okay. Comedy, by the way, nafanya comedy through mimi.
Yeah.
Mi najiongelea through my comedy.
Yes.
Juu kuna, by the way, kuna story ilitoka 3 weeks ago. Nilipiga story na Lynn Ngugi.
Yeah.
Ndio maana comedy yenye nafanya, kuna vitu nilipitianga nikiwa primary.
Yes.
Discrimination or vile nakaa black, sijui vile nakaa monkey, hizo vitu.
Yeah.
So at least nafanya comedy, at least mwenye atakuja huko nyuma asifeel discriminated.
Yeah. Exactly.
Yeah.
So you experienced some bullying huko nyuma.
A lot.
Yes.
Mbaya mbaya.
How did you deal with it? Because right now, even the name Squirro, you have taken the power away from them and you're doing good with that name. So how did you deal with discrimination and everything?
Yeah. Nikiwa primary sikuwa naongea na watu. Juu sasa kuna mwalimu alikuja, alikuwa ananiharass sana.
Yeah.
Kijana sijui wewe ni mweusi, sijui huyu akaona analalanga kwa gunia makaa, sijui nini nini. So a teacher, yeah.
A whole teacher. That is very shameful, shameless of them.
So hiyo ilini demoralize kufanya vitu zingine.
Yeah.
Hadi wanafunzi wengine walikuwa wana isolate. Ilikuwa nakaa solo.
Yeah.
So ilikuwa hard time sana nikiwa primary for all those 8 years. So vile nilitoka nikaingia high school, at least nikapata hiyo morale, nikapata love place lilikuwa.
Yes. Yeah.
So nikaamua nikitoka shule ndakuja nifanye comedy through mimi nikijiongelea vile nakaa, at least mwenye atafika huko nyuma, mwenye atakuja nyuma yangu as feel discriminated.
Yeah. Yeah. Yes.
Ataona Squirro kwa hapo hivyo na najikubali.
Hata mimi naweza. Yes.
Wacha nisibadilishe rangi.
Yes. I think, guys, there's a lot of take home here. There's a lot to take home here because guys like Squirro are paving way in ways other people have not. In terms, you take that discrimination, take that power away. I do not know what it is that makes you feel discriminated, but I definitely know you can take the power back and be like Squirro and actually move forward and make sure that the same thing that brought you discrimination is the same one that will bring you fame and money and everything that you may want in this life.
Yes.
Ah, amazing. Again, I want us to move into your daily motivation. What is it that motivates you to get out of bed, to go do that 51st video, to go into 52 videos, think this is still not enough, I'm going to wake up tomorrow and do some others?
Okay, my motivation ni kureach your large audience wajue Squirro. At least I want to inspire someone in future.
Yeah.
That is what I'm aiming right now.
Yes.
International, not nikishashika hapa Kenya, step by step.
You want to move up internationally.
Yeah.
Which is your motivation gang? Of course, I know there are these people, there are these four guys you have mentioned here, but what are the others that actually motivate you to keep doing what you do?
Hebu come back again.
Guess what other people motivate you apart from hawa wenye unafanya na hawa comedy? What other people motivate you to keep doing what you do?
Wenye ananimotivate apart from hao wenye team.
Yes. Apart from hawa wa team, sasa hawa mwenye mna brainstorm ideas, what other people, like ni mafans wa gani wenyewe wameshika? Unajua tu video ikitokea, like na subscription ya Karen iko hapo, comment ya Karen iko hapo. Is it family?
Oh, bas.
Is it ni kina nani?
So after nimetoka kwa Lynn Ngugi, Lynn Ngugi ndamshukuru sana kila siku.
Yeah. Yeah.
Hata nikifika wapi, I will always be thankful to her. Alinipea interview pale tuko, akani at least mafans wake wote, unajua ilitoka 600 to 8,000.
Yes. Yes. Amazing.
So hawa mafans wake are so loyal to my channel.
Wananisupport juu aliwaambia support huyu kijana at least achieve kenye anataka.
Yes. Anataka.
Yeah.
Exactly. Guys, again, we are right now, we are at 8,000 on subscribers on Squiro's YouTube channel. Can we make it 9? Hata hatutaki kwenda mbali. Can you make it 9? Kimbieni pale, run to YouTube, subscribe to his YouTube channel. My guys hapa nawaona tu kwa simu subscribing. Thank you, thank you so much.
Wacheze kama hapo nyuma.
Go, exactly, yeah. Go to Squiro's YouTube channel and actually subscribe. Before we run to that, social media handles, including your YouTube channel, Instagram, Facebook, tupatie hizo handles, tujue tutakufuatilia wapi.
Social media zangu ni Squiro, Instagram ni _Squiro, SQUIRO, kila mahali ni Squiro tu.
Yes.
Yeah.
Squiro. Squiro, kila mahali. Guys, go check him out. He is doing such an amazing job.
Na wani support.
He has tons. Like, he's one of those guys you could actually binge watch because he has a lot of videos. So, ni next, and alafu next, alafu next.
Unacheza tu ki.
Yeah, so those are the one actually of the people you could actually enjoy. As we close up, Squiro, any final words and what would you tell to an artist mwenye anashinda akisema, "I will start, I will start"? What would be your word to them?
Asishinda akisema I will start, start it now. And ukianza saa hii, by next 2 months itakuwa imekuwa poa.
Yeah. Yes.
Na mimi kenye nizamalizia, tafadhali ni support yenyu nataka, nifike mbali.
Yes.
Mimi niko na dream ya kufika Hollywood siku moja, ni represent Kenya.
Yeah. Yes.
Na si ndoto by the way, ni kitu nawakia.
Yeah.
So ni support yenyu ndo nataka, mkiingia pale YouTube mnifollow kila mahali, nita achieve through your support.
Yes. True.
Yes.
Amazing. Guys, let's make it 10,000. Let's get him to that 10,000 mark there, all the way to Hollywood, all the way to, but to Kenya, to the world.
Yeah.
Moving on to the world. So go look for Squiro kwa Instagram, kwa Facebook, kwa YouTube, subscribe, like his content and enjoy because he is actually great.
Yes. Yeah.
That brings us to the end of our second lounge, but do not go anywhere because we have about an hour, right? We have a break. We have about 14, 13 minutes to the top of the hour, and then we will have one more hour and it is still going to be amazing.